Kwa taarifa zetu, viongozi wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kwa mara nyingine wameelekeza maandamano katika makao makuu ya IEBC hapa jijini Nairobi, wakishinikiza tume hiyo ifanyiwe mageuzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, azimio lao kuingia ndani ya jengo la Anniversary lilisitishwa baada ya kutimuliwa kwa vitoza machozi. Jeff Kirui alifuatilia matukio hayo na hii hapa taarifa yake.
Ni awamu ya pili ya viongozi wa upinzani wakiongoza wafuasi wao kutaka makamishna wa tume ya IEBC wabanduliwe afisini. Awamu iliyoanza kwa mbwembwe za kila aina, maafisa wa polisi wakinoa jicho lao.
Mapambano bado mapambano.
Vinara na wabunge wa mrengo wa CORD waliandaa kikao na wafuasi wao katika barabara ya University Way.
Sisi kama wanakoo tumesema tukienda kwa uchaguzi wa haki na kweli, tukishindwa tutasalimu amri. Tumesema namna hiyo. Nataka tuonyeshe ulimwengu mzima kwamba hatutatumia nguvu. Wao wanatumia vifaru. Mheshimiwa Nkaissery anasema ako tayari ati kufanya experiment ya ile pesa yetu ambayo umekula kwa kupiga sisi maji.
Baada ya hotuba hiyo wakafululiza hadi lango kuu la jengo la Anniversary. Mwenyekiti wa ODM John Mbadi akiongoza msafara kubisha hodi ndani ya jengo, na mathalan lisilo na budi hubidi. Idadi ya maafisa waliozingira jengo ikawalazimu kusitisha safari yao, ila wafuasi hawakuwa radhi. Hali ya mshike mshike ikazuka, wafuasi wakirusha mawe upande wa polisi, na hapo milipuko ikachukua usukani, kila mmoja akawa mguni ponye. Vinara hao kwa mara nyingine wakikumbwa na moshi ya vitoza machozi. Ndiyo hali ilivyo nje ya makao makuu ya IEBC hapa jijini Nairobi, wafuasi wa CORD wakifurushwa kwa vitoza machozi. Ila wanasisitiza kwamba hii itakuwa desturi kila Jumatatu hadi pale tume ya IEBC itafanyiwa marekebisho. Na huko Kisumu taswira sawia ilishuhudiwa, waandamanaji wakiendeleza hoja ya muungano wa CORD kwa nyimbo za kuwatimua makamishna wa tume ya IEBC. Hata hivyo walitawanyika baada ya polisi kuwarushia vitoza machozi. Shinikizo za kuwabandua makamishna wa IEBC zimechacha hasa kutoka upinzani, ila serikali inasisitiza sharti sheria ifuatwe kwa kuwasilisha ombi katika bunge la taifa kuanzisha mchakato huo. Jeff Kirui, KTN Leo.
Wiki mbili baada ya mkasa wa jengo kuporomoka katika mtaa wa Huruma hapa Nairobi, sehemu ya jengo moja mjini Mombasa imeporomoka mapema leo. Jengo hilo lenye duka la jumla la Naivas na maduka mengine ya rejareja katika mtaa wa Nyali lilibomoka sehemu ya vioo usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mamlaka ya kaunti ya Mombasa, hakuna aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo.
Ndani ya mtu.
Huh? Wapi?
Nimestuka sana, lakini ukiwa hapo wewe mtu wa kawaida huwezi jua hiyo nyumba iko na kasoro fulani. Kwa hivyo contractor, sisi tunalalamika na contractor, maanake ndiye amesomea hiyo kazi na astahili kusoma atengeneze na material si mzuri.
Halafu makontrakta wale walikuja wakijenga hii sub, hii choo ile imeanguka sasa, ndio wakutumia the right material, wakuunganisha chuma kutoka kwa kona na kuunganisha na wakuweka nini, wakuchimba chuma chini bila ilikuwa inatakana.
As AAK, we say that all buildings being put under construction need to be supervised, and that is a place that is not happened, that is something that has not happened over the past few years. There's been a lack of professional supervision in the actual, during construction of buildings.
Na mtazamaji, hii leo tumekuandalia makala maalum, makala ya upekuzi yanayoonyesha haswa taswira ya mauaji ya mfanyibiashara mashuhuri Jacob Juma, na mwanahabari wetu mpekuzi Mohamed Ali amekuandalia makala hayo ambapo anatoa majibu kuhusiana na maswali yaliyoulizwa kuhusiana na kukosekana kwa maganda ya risasi katika eneo ambapo Jacob Juma aliuawa. Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza joto la kampeni za kutaka ugavana katika kaunti ya Taita Taveta limeanza huku wanasiasa kadhaa wakitangaza nia yao ya kuwania kiti hicho. Aidha, gavana wa sasa Mhandisi John Mruttu ametetea nafasi yake akisema yumo mbioni hadi akamilishe muhula miwili hadi mwaka wa 2022. Alimanzu anaarifu kwa kina.
Nina imani na kwa neema ya Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu mimi ni governor, 2017 nitakuwa governor, 2018 nitakuwa governor, 2019 nitakuwa governor, 2020 nitakuwa governor, alafu 2022 ninastaafu.
Hii ni kauli iliyozua hisia tofauti na kupelekea kivumbi cha kampeni za siasa kujikusanya katika kaunti ya Taita Taveta pale mbunge na gavana walipopapurana hadharani kuhusiana na anayestahili kuiongoza kaunti ya Taita Taveta bila kujali anayetegemewa kutoa kura ni mwananchi. Kwenye mkutano wa harambee kulisaidia kanisa moja eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, Gavana John Mruttu alitoa kauli hiyo ambayo ilipingwa vikali na mbunge Thomas Mwadeghu wa eneo bunge la Wundanyi.
Gavana, usituambie kuwa wale ambao wanataka wangoje mpaka 22. Hii kiti hakuna kitu kama hiyo. Hiyo kitu hakuna, na naomba tuambiane kwa utaratibu, wala si kuzozana. Kitu tunaomba ni kuwa sote tuingie kwa nini? Kwa debe, kwa nini? Kwa utaratibu.
Viongozi hawa walichaguliwa na chama cha ODM na hisia hizi zinaelekea kuugawanya muungano wao na wenyeji, wasiwasi wake akiuelekeza kwenye kura za mchujo chamani.
Naomba magavana wakubali tuingie kwa mchujo. Hii mambo ya kusema wao wanataka special tickets, hakuna chama kwa ODM. Hiyo tumekataa. Wameenda wakamlilia Raila, wanataka wapewe special tickets wao waingie direct. Tunasema Taita ikifanya hivyo sote tunaondoka.
Na nataka kumpongeza Mheshimiwa Mwadeghu, naona tayari ashapanga timu yake ya Taveta. Endelea hivyo hivyo, tutapambana uwanjani, ama namna gani? Si ndio?
Hata hivyo, mbunge Mwadeghu alikariri kuwa ni wananchi watakaofanya uamuzi huo, huku akionya iwapo chama cha ODM kitampa tiketi ya moja kwa moja gavana wa sehemu hiyo, basi atakuwa hana budi la kuaga na kujiunga na chama tofauti. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, napumzika kidogo, lakini kwanza tujifunze Kiswahili kwenye kamusi ya leo. Na hii leo tunakufunza kuhusiana na vishimo viwili ambavyo viwili ama kimoja tuseme, ambavyo hupatikana mashavuni mtu anapotabasamu. Kuna wengi ambao husema kuwa kama mwanamke ana vishimo hivyo mashavuni basi anavutia zaidi. Vishimo hivyo vinaitwaje? Tujifunze kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno vidu. Vidu ni vishimo kwenye mashavu ambayo huonekana mtu anapotabasamu. Mfano katika sentensi, baadhi ya watu husema mwanamke mwenye vidu huvutia zaidi. Karibu tena. Usiku wa leo, meza ya uchunguzi ya KTN inafungua ukurasa mpya wa uchunguzi kuhusiana na mauaji ya mfanyabiashara mashuhuri Jacob Juma. Wadadisi wa masuala ya usalama wanasema kuwa huenda Juma aliuawa kwengine kabla ya mwili na gari lake kuegeshwa kando ya barabara ya Ngong karibu na shule ya Lenana. Aidha, maswali yameulizwa kuhusu kukosekana kwa maganda ya risasi katika eneo la mkasa. Jacob Juma alipigwa risasi 7, 2 kifuani na 1 shingoni na kufa papo hapo. Mwanahabari wetu mpekuzi Mohamed Ali amelizamia suala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jacob Juma Lukhoba, mfanyi biashara mashuhuri akiwa na umri wa miaka 45, alitabiri kifo chake kwenye mtandao na hata kuwataja wale aliyokuwa akiwashuku. Kabla ya kifo chake, wandani wetu wanatuarifu kuwa Juma alianza kufuatwa na mienendo yake kuchunguzwa kisiri kwa kipindi cha wiki mbili hivi kabla ya kifo chake.
Ijumaa saa 3:30 za usiku akiwa katika barabara ya Lenana, genge la watu wanne linadaiwa kumfuata kwa karibu na wawili waliokuwa upande wa kushoto wa dereva walianza kummiminia risasi wakidaiwa kutumia bunduki aina ya AK-47 na kuzuia maganda ya risasi kwa kutumia mfuko almaarufu kwa lugha ya Kimombo cartridge catcher. Mfuko ambao kwa kawaida hautumiwi na majambazi ila maafisa walioidhinishwa na serikali. Kituo cha polisi cha Karen kilipokea habari ya kuuawa kwa mtu mmoja. Muda mfupi baadaye, mtu huyo aliyepatikana akiegemea upande mmoja alitambulika kama Jacob Juma. Saa yake aina ya Rolex, simu zake mbili na shilingi 6,000 pamoja na dola 100 za Marekani vilipatikana huku wauaji wasijulikane walikoelekea. Licha ya madai ya polisi, gari la marehemu Jacob Juma linaonyesha kuwa dirisha lake la nyuma la upande wa kulia lilikuwa limevunjwa kwa makali ya risasi, huku lile la mbele likisalia kuharibiwa kiasi na makali hayo hayo ya risasi. Dirisha la mbele likisalia na alama kama tatu hivi za risasi. Hii inaonyesha kuwa gari la wauaji lilimkaribia na kumpa hatua kadhaa mbele kabla ya kumshambulia kupitia dirisha la nyuma, ndipo akijaribu kujinusuru kwa kuelekeza gari upande wa wauaji wasiweze kugongana. Meza ya upelelezi ya KTN imebaini kuwa tofauti na mauaji mengine, hapakuwa na alama za utelezi katika barabara hiyo wala kutoka kwa gari ya marehemu, hivyo basi kuzua makisio kwamba huenda Jacob Juma aliuawa kwengine na gari lake kuegeshwa hapa kuwafumba macho raia. Dirisha la gari lake la upande wa dereva lilionyesha kuwa na vipande viwili vya glasi, hivyo basi kutoa ishara ya kuwepo kwa glasi maalum ya kutopenya risasi. Ndiposa waliomuua walianza kufyatua risasi zao kupitia dirisha la nyuma. Jacob Juma alipigwa risasi mbili kifuani na kutokea upande wa pili, tofauti na kauli za polisi ya kwamba alipigwa risasi akielekea nyumbani. Je, ni vipi risasi hizo zilimpata kwenye kifua iwapo walimpiga wakiwa wanampita kwa kasi?
If the vehicle moved, if it did move after the shooting started, the bullets would have missed. And those bullets could be in trees. Those bullets could be around. And the shell casings could be elsewhere. Because actually the theory that the shell casings were all collected and taken away, or that there was a bag on the AK-47 does speak to a very high level of professionalism and also a great deal of time to actually police up the brass, to actually go out and secure, for criminals to secure the kill zone and clean up the crime scene themselves.
Meza yetu ya uchunguzi pia imebaini kuwa mkono wa kulia wa Jacob Juma ulikuwa umeumizwa, labda kutokana na yeye kujaribu kujikinga na watu aliowaona wakimfanyia unyama huo. Shingoni alikuwa amepigwa risasi, ishara tosha waliomuua kuwa karibu naye. Katika mauaji hayo ya kinyama hakuna maganda ya risasi yaliyopatikana kama ushahidi, hivyo basi kuonyesha kuwa waliomuua walikuwa ni watu wenye mafunzo ya usalama wa hali ya juu.
If by chance it happens that a police officer is involved in causing the death of this gentleman, then that police officer will be treated like any other criminal.
Huenda marehemu Juma pia alisimamishwa na gari nyingine kabla ya kuliegesha kando ya barabara, tukio ambalo liliishia kwa kupigwa risasi. Jacob Juma alikuwa mtu wa shughuli nyingi na mizozo ya hapa na pale. Alijipata amewakosea baadhi ya wakuu serikalini na nje ya serikali, huku baadhi ya makabiliano yakiishia mahakamani. Juma alikuwa amewashtaki watu kadhaa, Huku vile vile akishtakiwa kwenye msururu za kesi kutofautiana kibiashara za gharama ya mabilioni ya pesa. Siku kadhaa kabla ya kuuawa kwake, Jacob Juma alikuwa akitoa habari kuhusu sakata ya Eurobond, huku akitaja majina ya washukiwa, baadhi wakiwa watu wenye nguvu serikalini. Imedaiwa kwamba alikuwa anajiandaa kutoa habari muhimu kwa viongozi wa upinzani zinazofichua wakuu serikalini waliohusika katika sakata hiyo.
Engineer Jacob Juma anapigwa risasi 18 na askari ambayo anaitwa ati flying squad. Wanafukuza yeye, wanakwenda wanaona pale ambaye hakuna watu, wanamzuia yeye pale, wanakwenda wanapiga yeye risasi pa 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 pa, alafu wanakwenda wanatuma habari kwa police station.
Ni mwezi jana tu ndipo Jacob Juma alimkabili gavana wa Benki Kuu Daktari Patrick Njoroge kwa kushindwa kutoa stakabadhi zinazoonyesha jinsi fedha za Eurobond zilivyopokelewa na serikali ya Kenya na kutumiwa. Jacob Juma alikuwa amedai kwamba maafisa wakuu serikalini walikuwa wamehusika kwenye wizi, huku akisema kwamba wakuu hao hao walikuwa na njama ya kuficha ushahidi wa matumizi ya shilingi bilioni 100 sehemu ya fedha za Eurobond. Machi mwaka uliopita, mfanyabiashara mwingine kwa jina la Paul Ngugi Kariuki katika barabara ya Forest alipigwa risasi mbili tumboni, mbili shingoni, moja kwenye kifua na moja kwenye mguu wake wa kulia. Katika mauaji hayo, maganda ya risasi hayakupatikana na hadi wa leo polisi hawana jibu. Kwa wakati huo wote, tayari mauaji mengine ya kinyama ya watu zaidi ya 20 yalikuwa yametendeka. Licha ya polisi kuomba watu walio na ushahidi kujitokeza katika mauaji ya Jacob Juma, idadi ya watu wanaozidi kuuawa katika njia isiyoeleweka inazidi kuongezeka hapa nchini. Hatimaye sauti ya Jacob Juma Lukhoba imezimwa. Sauti iliyotegemewa kuhusu swala la Eurobond haitasikika tena. Mohammed Ali, KTN News.
Naam, karibu tuingie uwanjani. Kenya imepigwa faini ya dola 10,000 ambayo ni kima cha shilingi takriban milioni 1 kwa ghasia kati ya timu ya taifa Harambee Stars na Guinea Bissau katika mchuano wa kufuzu kwa kombe la barani. Mchuano huo ulisitishwa kwa muda wa zaidi ya dakika 25 huku mashabiki wakizua vurumai katika uga wa Nyayo baada ya bao la Guinea Bissau kuzua mdahalo. Kamati ya adhabu katika kikao cha Afrika Kusini kilisema kwamba mashabiki walizua vurumai na kutishia kwamba iwapo matukio kama hayo yataonekana tena siku za usoni, michuano ya Kenya itachezewa viwanja vya nchi jirani. Takriban timu 50 kutoka kanda ya Afrika Mashariki zinatarajiwa kushiriki makala ya mwaka huu ya mashindano ya mpira wa voliboli ya Amaco ambayo yataandaliwa tarehe 13 hadi tarehe 15 mwezi Mei mjini Eldoret. Kampuni ya Amaco imetoa shilingi milioni 5 kuandaa mashindano hayo, huku kampuni ya Paul Bitok ikitoa shilingi 180,000 za kugharamia mahitaji ya timu kutoka nje ya nchi. Washindi wa mashindano hayo watatoa shilingi 100,000. Baadhi ya wachezaji wa hadhi ya juu wa humu nchini katika upande wa kinadada hawatashiriki mashindano hayo, sababu kuu ikiwa wamo kambini na timu ya taifa huku wakijiandaa kwa mashindano ya Grand Prix.
Amaco is sponsoring this event to the tune of 5 million Kenya shillings.
Unfortunately, our leading female players will not be in Eldoret because the national team is currently training and they will be departing for Puerto Rico on 17th of this month.
Nam, Mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini kwenye awamu ya pili kwenye runinga ya KTN News tunaendelea na mahojiano kuhusiana na umuhimu ama ni nini haswa zaidi ya kutokuwa na imani na IEBC ambacho kinafanya muungano wa CORD na pia baadhi ya viongozi kuteta kuhusiana na makamishna wa IEBC. Pia tuna sauti ya mtandao na Hassan Juma. Hayo yote ni kwenye KTN News, unatupata kwenye DStv 274, Zuku 14, GoTV 94 na pia kwenye Bamba na Signet KTN News. Endelea kuwa nasi.